Waziri wa Elimu, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Angela Kairuki ameitaka Bodi ya Sekretarieti ya Ajira kwa Utumishi wa Umma kufanya kazi kwa kuzingatia weledi. Kairuki amesema hayo wakati wa uzinduzi wa bodi hiyo Oktoba 5 jijini Dar es Salaam.
Watumishi wanaofanya kazi kwa bidii, kwa weledi, lakini pia kuweza kuzingatia maadili na kuwa na utendaji unaojali matokeo. Hivyo ni wajibu wenu nyinyi kama wajumbe wa bodi ya sekretarieti hii kuona ni namna gani mnashiriki kikamilifu katika kufanikisha azma hii ili kuweza kuisaidia serikali kupata watumishi waadilifu wenye mwelekeo huo na watakaoweza kwenda na kasi ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, chombo chenu hiki kimebeba dhamana kubwa sana katika uendeshaji wa nchi yetu kama nilivyoeleza. Kama serikali imekuwa mkisikia tunazungumzia mipango mingi mikubwa, na yote hii mipango hii itafanikiwa tu endapo tunakuwa na watumishi wazuri ambao wameandaliwa na sekretarieti yetu ya ajira. Nitoe tu rai kwamba kwa kushirikiana na watendaji, taasisi yenu ni vema ikaendelea kuwa wabunifu. Ni vema mkaendelea kutumia mbinu za kisasa katika kutekeleza majukumu yenu ili rasilimali watu mnayoiandaa iweze kukidhi matarajio ya wadau wenu pamoja na taifa kwa ujumla. Watakaokuwa wamekidhi mahitaji ya waajiri, ni imani yetu kwamba mtaweza kusaidia sana taifa letu kuweza kufikia malengo inayojiwekea. Kwa niendelee tu kutahadharisha kwamba eneo hili la ajira katika utumishi wa umma, endapo litakuwa halijasimamiwa kwa umakini mkubwa, linaweza likasababisha taifa kukosa rasilimali watu yenye weledi, lakini pia itachangia sana kuisababishia serikali kutoweza kufikia malengo yake ambayo imejiwekea, kitu ambacho kwa kweli kama serikali ya awamu ya tano tusingependa kuona kikitokea.
Kwa upande wake, Katibu wa Sekretarieti ya Ajira kwa Utumishi wa Umma Xavier Daudi amesema Bodi ya Sekretarieti ya Ajira na watendaji wengine watasaidia kupunguza gharama za uajiri serikalini.
Serikali ilitenga kiwango kikubwa cha bajeti kwenye ajira kwa nafasi ambazo zilikuwa hazijazwi na waajiri kwenye mwaka husika. Ilijikuta vile vile serikali inatumia kiwango kikubwa cha gharama kwa matangazo ya kazi, kwa sababu waajiri ni wengi na kila mwajiri alikuwa anatangaza kwa wakati wake kwenye magazeti. Kwa hiyo gharama kubwa ilikuwa inatumika kwenye matangazo ya ajira. Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na vile vile zilianza kuibuka masuala ya ukabila, rushwa na upendeleo katika kuajiri watumishi, hivyo kutishia dhana ya utaifa. Sasa kulikuwa na changamoto nyingine ambayo ilikuwa kubwa, nayo ilikuwa baadhi ya waajiri kukosa watumishi kutokana na tabia ya baadhi ya waombaji kazi kuchagua mikoa ya kufanyia kazi au taasisi za kufanyia kazi. Aidha, katika kipindi hicho waajiri wengi walipata hasara kutokana na waajiriwa kuomba maeneo mengi wakati amesharipoti. Yaani kilichokuwa kinatokea, mwombaji anaomba sekretarieti ya ajira na wakati huo ametuma kwa waajiri kama watano. Sasa utakuta mkurugenzi wa utawala ameshamwandalia masharti yale, ameshamlipa nauli na gharama nyingine, lakini baada ya muda anakwenda kuomba sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta serikali inatumia hela nyingi sana.
Naye Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Dr. Laurean Ndumbaro amesema bodi hiyo imepewa dhamana kubwa kwa sababu ndio inayoamua nani ataitumikia serikali.
Kazi mlionayo ni dhamana kubwa sana katika serikali, kwa sababu ni nyinyi ambao mnaamua watumishi wa aina gani waingie serikalini. Kama mtafanya kazi kwa uaminifu, mkizingatia miongozo, kanuni, sheria na taratibu, mtaiwezesha serikali kupata watumishi bora, wachapakazi, waadilifu, wenye viwango ambavyo vinatakiwa. Lakini kama mkifanya kazi yenu kwa kuilipua, maanake serikali itapata watumishi ambao hawana sifa, hawana viwango, na matokeo yake ujulikani serikalini utashuka.